Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Na namshukuru sana Mzee Mkapa kumwona bado anaendelea kufanya kazi yake. Mfuko huu nafikiri alikuwa si tu kwamba alikuwa ni sehemu ya waanzilishi wa kusimamia, lakini naomba Mheshimiwa Rais niseme mbele yako, mfuko huu wa TASAF na mimi nimenufaika nao. Haikuwa moja kwa moja, lakini mwaka 2012 wakati naomba nafasi ya makamu mwenyekiti ya Umoja wa Vijana Tanzania, Mheshimiwa Rais mstaafu Mzee Mkapa ndio aliyenipa nauli ya kwenda Dodoma kwenda kuomba kula. Kwa hiyo na imani ilikuwa ni sehemu ya huu mfuko wa kwamba alikuwa na moyo, pamoja kwamba ni mwanzilishi wa mfuko huu, lakini moyo wake haukuishia kwenye mfuko wa TASAF, aliendelea kuhakikisha na mimi ananipatia nauli. Na Mheshimiwa Mkapa kweli nilitumia kwa makusudi aliyonipatia, na hatimaye leo naendelea kufanya kazi ya utumishi kama ambavyo uliniotea.
Karibu sana kupitia Msela TV, tunakupatia kile unachostahili ndani ya muda muafaka kabisa. Katika uzinduzi wa TASAF awamu ya pili, Rais anasema anapenda kumshukuru Rais Benjamin Mkapa ambaye katika awamu yake mradi huu wa TASAF ulianzishwa na ulianza kutekelezwa mwaka 2000. Namshukuru Rais Jakaya Mrisho Kikwete kwa kuhakikisha mradi huu unaendelea vyema kwa kipindi chote alipokuwa madarakani. Namshukuru pia Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein ambaye amehakikisha mradi huu unatekelezwa vyema kule Zanzibar. Dr. John Pombe Magufuli amesema hayo. Lakini kama ni kweli Makonda alitumia fedha za TASAF kwenda huko alikosema na yeye hahusiki kwenye kaya maskini, mkae muangalie azirudishe fedha hizo. Rais Magufuli katika uzinduzi wa kipindi cha pili cha awamu ya tatu, mpango wa kusaidia kaya maskini TASAF, ameyasema hayo. Katika video ambayo nimekuwekea hapo mwanzoni, umemsikiza kwa uzuri kabisa vile Makonda, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, vile ameongea kuhusu yeye kupewa nauli ya kwenda Dodoma na Rais mstaafu Benjamin William Mkapa ambaye katika awamu yake ya mradi huu wa TASAF ambapo walianzishwa mwaka 2000, yeye Makonda anadai kwamba alipewa hela kidogo kwa ajili ya kumsaidia kwenda Dodoma. So hilo limeibuka baada sasa ya yeye kutokuhusika katika kaya maskini. Sasa kama yeye hahusiki katika kaya maskini, imekuwaje apewe hela? Imekuwaje apewe hela nauli ya kwenda huko ilhali hayamuhusu? Wewe unacho kitu cha kuweza kuzungumza juu ya haya ambayo yanaendelea katika uzinduzi huu wa TASAF tena kwa awamu nyingine. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment video zetu, uendelee kupata haya yote ambayo sisi tunakuletea na ni ndani ya muda mwafaka. Karibu na asante.